Unafahamu kuwa wagonjwa wengi mahututi hufariki kuanzia saa 9 usiku hadi saa 10 alfajiri. Lakini pia masaa haya ni wakati ambao dini mbalimbali zinatekeleza ibada yao ya kumuhusisha Mwenyezi Mungu. Mida hii pia kuna wachawi wanaoroga wenzao wasifanikiwe. Lakini wezi na majambazi hutumia muda huu kujinufaisha kutokana na uvivu wao wa kutofanya kazi. Usiku wa manane pia kuna watoto wanaozaliwa, lakini idadi kubwa ni ya watu wanaofariki katika mida hii. Nachojaribu kusema ni kwamba usiku una nguvu nyingi na mambo mengi ya ajabu. Hivyo basi tunapaswa kuwa makini na uangalifu kwa lolote tunalofanya mida hii. Imani zetu nyingi tunaamini kwamba huu ndio muda ambao malaika mtoa roho huzunguka kuchukua roho za watu. Lakini kitaalamu ni kwamba huu ndio muda ambao mwili hupata mapumziko ya kutosha na utulivu wa hali ya juu. Inaaminika saa 9 usiku kuna mambo mengi hufanyika sana katika mwili wako, ikiwamo ukuaji wa mwili na viungo vyake. Pengine hii inaelezea wazi kabisa ni kwa nini mwili wako hutokwa na jasho jingi unapokuwa usingizini. Fahamu kuwa unapokuwa usingizini au mwili wako unapokuwa kwenye mapumziko kwa muda mrefu, hata mapigo ya moyo wako hushuka kwa asilimia fulani. Kumbuka mapigo ya moyo yanaposhuka ni hatari zaidi, maana moyo unaposimama ni mauti. Kipindi hiki huwa kigumu zaidi kwa mgonjwa mahututi, hasa aliyelazwa hospitali. Ndiyo maana hospitali kuna madaktari wa kuamsha hadi usiku wa manane kumeza dawa. Nafahamu kabisa hatupendi kusumbuliwa hasa tunapokuwa usingizini, lakini wanasayansi wameweka wazi kwamba usumbufu huu ni muhimu kwa moyo wako. Endapo hauelewi, jaribu kumuuliza mtu aliyewahi kuminywa na mchawi. Atakwambia alitamani mtu amguse kidogo amwamshe. Nachojaribu kusema ni kwamba unapokuwa mgonjwa, moyo wako hupata shida kusukuma damu mwilini. Hivyo basi ugonjwa unapokuwa mwilini ni rahisi sana kwa moyo kusitisha mapigo nyakati za usiku. Lakini pia imani zetu za dini tofauti zinazungumzia jambo hili la kifo cha usingizini. Inaaminika ulimwengu umegawanywa mara mbili. Tunao ulimwengu halisia na ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu halisia ni huu tunaoishi mimi na wewe na viumbe vyote unavyoviona na kuvigusa. Lakini ulimwengu wa kiroho ni wa vitu visivyoonekana. Kwa mfano, shetani anapatikana katika ulimwengu wa kiroho. Malaika pia anapatikana katika ulimwengu wa kiroho. Unapokuwa usingizini na kuota unapozungumza na mtu aliyefariki kitambo ni hatari. Usikubali kabisa kugusana kimwili na mtu aliyefariki kwenye ndoto, maana akikugusa utaamka mgonjwa kesho yake. Lakini pia usikubali mwito wa mtu aliyefariki kwenye ndoto yako. Akikwambia twende na uamue kumfata, asubuhi yake tunakuzika. Kwa kifupi ni kwamba wakati huu nguvu za kiroho huwa huru kabisa. Hivyo basi hata unapolala usingizi, roho yako hutoka na kujumuika nao. Shukran sana kwa kuwa nami hadi tamati. Na hadi hapo naitwa Nixon Baraza. Endapo na maswali, maoni au mapendekezo, tafadhali niandikie katika comment section. Mungu akulinde na familia yako.